Milangoni wanakimbia, wakati wanaota maumivu tugawane, inakuwaje wanakimbia? Mechi ndio imeisha, wakae sasa tujadiliane kati ya wao na sisi. Wao mageto wakiingia ndani wanalala, sisi huku mitaani ndo tunapata tabu. Simba itatuua. Yaani sasa hivi Simba kama tumepanda jahazi, muda wote unashikia moyo.
Kwani nini mnataka kumwambia CEO?
Sisi tunachotaka kusema uongozi mzima wa Simba kuanzia Matola mpaka kocha wa makipa mpaka daktari wote waondoke, wanaihujumu Simba.
Mnamkataa Matola tena leo?
Hatutaki.
Si mlimkubali mechi namba ya
Nisikilize nikwambie, nisikilize kwa sisi wapenzi wa mpira, sawa, tunajua Matola ndiyo muhujumu wa kwanza ndani ya Simba. Nini nasema hivyo? Kipindi yupo pate hapa kati, sawa, wazungumzi anakaa mikono, ina maana yeye ndo anaongea na wachezaji. Baada ya pande kuondoka, naambia sisi tumefanyaje? Tumeshinda. Simba sasa hivi imegawanyika mara hizi, Simba imegawanyika mara hizi. Mangungu ana timu yake, Matola ana timu yake wachezaji, na Leonard sijui wana timu yao Simba. Sisi tunaumia, hatutaki mtu yoyote, tuvunje tena.
Nani ataiongoza Simba?
Tunasemaje? Simba kwa sasa ivunje kuanzia benchi la ufundi mpaka kocha, tuite tena upya, ndio watu wa Simba tutaishi kwa amani. Simba imekuwa sasa hivi hujumu uchumi, Simba imekuwa rushwa, ndio kama mchezo wao.
Kwa nini shida isiyo wachezaji, lawama zinaenda kwa makocha?
Kwa nini nasema hivi? Wewe unalala na mwanao ndio unamjua tabia yake. Ally Kamwe kwa nini atuambia kabisa Simba lazima ikapigwe? Eh? Kwa nini aseme kauli hiyo?
Sasa si mpinzani kukwambia maneno hayo kawaida.
Ina maana anajua nini kinachoendelea.
Si mpinzani, mambo hayo kwa ni kawaida.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Sawa, Ally Kamwe mpinzani. Ally Kamwe mpinzani. Kwa nini anazijua za ndani? Ina maana zishapenyezwa na wajua sasa tunaenda kuumia.
Kwa hiyo ndani ya Simba kuna mtu anapenyesha taarifa Yanga.
Leo hii ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize kitu kimoja mdishi. Umemwona Zidane nani? Sana Sereli. Ana uwezo wa kwenda kupita kwa Kapombe? Ana uwezo?
Sasa mpira
Lakini ngoja leo kafanyaje? Anatembea. Na Solo Saduni umemwona leo? Leo maana usemeje? Anatoa pasi mbili za goli. Mpira gani Mzanzibari?
Lakini si mchezaji pia kuna siku
Nakwambiaje jamani, tuishie hapa, tubaki sehemu hii. Simba yani pointi ya msingi kuanzia uongozi wa timu nzima waondoke pale, tuanze upya kama alivyopitia Yanga. Leo hii Engineer S nakwambiaje, tusubiri uchaguzi.
pia msubiri.
Leo hii nchi gani juzi hapa? Nani huyu? Nani huyu? Yule jamaa kijeshi yule.
Usiende huko.
Sasa hii nasemaje?
Swali linakuja, timu inakosa nafasi, tatizo sio uongozi, mnakosa goli.
Kwambiaje, kwa uwezo wa Panzu, ina maana sasa hivi mazoezini watu wanagongesha miamba tu. Kilichobaki ni hichi, waondoke pale benchi zima, tuanze upya.
Ndio kukimbizana tu sasa hivi.
Sisi ni wanyonge, ndio tunaingia kama underdog. Ingia kama underdog, unamheshimu mpinzani wako, unacheza mchezo wako, unajimwaga, unajimwaya mwaya, ikikaa vizuri unajilamba namna hii. Wekeni chini, kila mmoja atapata utamu uliopata ndani.
Kama bora
Naomba kupita.
na mchezo mzima, pengine siri ilikuwa ni kwa Azam FC siku leo.
No, nafikiri kujituma tu kwa committed na mwalimu na benchi lake la ufundi wamefanya homework yao vizuri. Unakuja kucheza na Simba ambayo pengine ina uzoefu zaidi kwenye ligi kuu kwanza, lakini ni bingwa wa kucheza michezo migumu. Kwa hiyo lazima uje na discipline, lazima umheshimu. Na discipline tuliokuja nayo, commitment ya wachezaji wetu 100%, homework ambayo ameifanya mwalimu, video analyst wetu amefanya kazi nzuri sana. Kipindi cha kwanza kilikuwa chini, kusema ukweli, hakikuwa kinavutia kuangalia. Hata mimi mkiniona pale juu nilipokuwa nimekaa, haikuwa nzuri sana. Kipindi cha pili mpaka dakika 60 mpaka mwalimu anakuja anafanya mabadiliko, ndiko ambako timu sasa inaanza kurejea kwenye shape. Sasa unaweza kumlaumu vipi mwalimu kama Toha Ibenge?
Pengine matukio haya inaweza kuwapa morali kuwarudisha katika michuano ya kombe la shirikisho,
Hayawezi kuturudisha kusema ukweli. Unapiga mtu kaloana namna ile kweli.
kwamba mmepiga mtu ambaye.
Sisi tulishakubaliana kwamba ili tushinde, ili tuwe washindani wa kweli kweli.